Alright, mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Ugo Media. Leo hii basi mtazamaji, tunaangalia katika Love Me Again, tamthilia nzuri ambayo basi imeweza kupendwa zaidi na watu wengi, na leo hii basi ni episodi ya 102 ambapo basi tunaangazia mengi ambayo basi yameweza kujitokeza katika scene mbalimbali na pia katika shooting mbalimbali ambayo basi imeweza kufanyika. Tunaanza basi kwamba leo hii katika episodi hii kuna makosa machache ambayo basi imeweza kufanyika kutokana na tamthilia hii, kwamba katika video ambazo basi huwa zinaongezwa kama adverts na pia katika zingine ambazo basi huwa zinapandikwa hazijakuwa na sounding, hazijakuwa basi na sounding. Tumeweza kuona kwamba hizo basi ni errors moja ambayo basi yule basi editing master aliweza basi kuzinzia kidogo, lakini congratulations, kazi nzuri imeweza kuonekana na pia kazi ambayo basi imeweza kupendwa kabisa katika tamthilia hii. Wameweza basi kujikaza na kuona kwamba inaachiliwa shooting nzuri na pia katika kazi basi zinatoka kwa wakati. Congratulations katika Sandra Official. Pia basi tuweze kuangazia yaliyomo katika tamthilia hii na pia mtazamaji, tuliweza basi kuanza katika wakati ambapo basi huyu wakili feki alikuwa basi ameweza kutekwa na huyu Mr. Tano, na akiwa basi analia zaidi akiweza basi kuzungumzia kwamba basi Mr. Tano basi asiweze kumwangamiza kwa sababu yeye basi ana familia na kuna watu wengi zaidi ambao basi wanamtegemea zaidi kwa mengi. Hivyo basi akaweza kutaja kwamba yule basi Semeni ndiye ambaye yuko behind this story, na akaweza basi kumwelezea Mr. Tano kwamba hataweza kurudia tena kufuata mambo ya Semeni, na pia basi Mr. Tano akaweza kumwahidi kwamba ataweza basi kumwacha aende huru, ila basi kwa sharti moja. Sharti hili ni kwamba aweze basi kumfanyia Mr. Tano kazi, jambo ambalo pia utaona basi inakuwa basi ni zawadi nzuri zaidi basi kwa Mr. Tano kuona kwamba basi atakuwa basi na mtu ambaye atakuwa basi ameweza kumzunguka Semeni na kujua basi siri zote ambazo Semeni basi atakuwa anazifanya. Sasa hivi ni mambo ya mshike mshike. John basi kukutana na King na pia King akaweza kumweleza John kwamba hakikisha kwamba basi anahudhuria katika harusi yake atakapo basi kuwa anafanya na Sandra. Hivyo basi John anakataa, lakini basi huyu basi anamwelezea kwamba au King anasema kwamba yeye basi alikuwa mshenga wakati John anafanya harusi na yule mwanadada ambaye basi anafahamika kama Susi. Hivyo basi akaweza kumtaka kwamba naye basi aweze kufanya hivyo hivyo, na kwamba kuna vazi ambalo basi ameweza kumtengenezea nzuri, na jambo ambalo basi tunaona kwamba John hafurahii zaidi. Na pia kwa upande mwingine pia Sandra anapitia majanga kuona kwamba hii harusi ambayo basi imeweza kupangwa na wazazi wake basi itakuwa inampa basi kiwewe kabisa, na jambo ambalo basi hafurahii zaidi kuona kwamba yeye basi atakuwa anaenda basi kuvishwa pete na huyu jamaa ambaye basi ni King. Tuangazie basi upande mwingine, jambo lingine basi la kushangaza ni kuona kwamba huyu dadake Sandra ambaye basi ni Winnie aliweza basi kuenda na akapiga basi story na John, na pia mwishowe akaweza kuona kwamba ameweza kulala karibu na John, jambo ambalo pia huenda basi lina sababu fulani na huenda pia likaweza kusababisha makubwa katika ndoa ya Sandra pamoja na huyu King. So tuweze kuangazia mambo basi itakuwa vipi. Lakini pia kuna jambo ambalo basi King alilifanya ambalo basi litakuwa linapendeza zaidi. Tunaona kwamba King kwa upande mwingine basi kutokana na haya mambo ya kufosi kwamba anataka basi amuoe Sandra, Sandra apende asipende, ni mambo ambayo basi yanaleta utata zaidi na kuona kwamba huenda huyu mwanadada Sandra pia ataweza kumjudge kutokana na hayo. Ni kumbukumbu tu ambazo pia zilikuwa zinaonyeshwa wakati ambapo basi penzi la Sandra lilikuwa basi na John, na sasa hivi tunaona kwamba ni good memories ambazo basi zimeweza kuwa zikionyeshwa pale. Tukiruka hadi mwishowe tuliweza kumuona huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Tina. Tina kwa upande mwingine pia alikuwa basi anakuja kuzuia hii ndoa kwa vyovyote vile, kwa sababu hataki zaidi basi kumuona yule Sandra kwamba anaolewa na huyu King, na Tina basi alikuwa mtu ambaye basi ataweza kuzuia ndoa hii basi isiweze kufanikiwa.
Na jambo hili basi utaona kwamba litaweza basi kuwa linaleta pia kiwewe kwa upande wa huyu Sandra pamoja na King. So Tina tayari zaidi King ameweza basi kumfanya basi aweze kuzirai. Hatuwezi jua kwamba basi aliweza kumuua au aliweza kumziraisha tu, na jambo ambalo pia utaona kwamba litaweza kuleta pia shida kwa ndoa ya King ambapo basi ameweza kuiwania au sije kwa nia basi kuifanya pale. So tutaweza kuona mambo yameweza kwa vipi katika channel yetu hii ya Ugo Media. Endelea basi kupendezwa na channel hii kwa sababu basi tunakuelezea mengi kuhusiana na tamthilia na pia movies na stories za wasanii. Kumbuka kwamba msomaji, like na pia usubscribe.